Katibu mkuu wa kanisa la AICT Tanzania Joseph Mtebe amewaonya waumini wa kanisa hilo mjini Shinyanga kuacha kunyoosheana vidole pamoja na kuendeleza malumbano yasiyokuwa na tija. Badala yake wamshukuru Mungu kwa kurejeshwa kwa shule yao ya sekondari ya Bishop Nkola ambayo ilipigwa mnada mwaka 2017 baada ya kushindwa kulipa deni. Akizungumza baada ya kutembelea shule hiyo ya sekondari katika kijiji cha Mwalugoye, kata ya Chibe, manispaa ya Shinyanga, ambayo ilipigwa mnada na benki baada ya kushindwa kulipa deni la shilingi milioni 400, katibu mkuu wa kanisa hilo amewataka waumini kuacha kuendeleza malumbano ambayo ni chanzo cha migogoro katika kanisa hilo.
Sio wakati wa kunyoosheana vidole, wakati wa kumshukuru Mungu na kufanya vizuri zaidi, halafu kutokurudia matope yaliyotokea.
Katika jambo hili utupe pengine kupata njia ya kumwomba Mungu zaidi atusaidie kutupatia maarifa.
Kwa changamoto mbalimbali za kiutawala, kanisa lilifika sehemu likashindwa kulipa ile deni, na mwisho ile shule ikawa imepigwa mnada.
Tunamshukuru Mungu sababu ya umoja wa kanisa wa AIC wote wa kutuunga mkono sisi wa Shinyanga kukomboa hii shule.
Kweli mimi nilipata mshtuko kusikia shule yetu imerudishwa rasmi. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.